Lakini pia hata bingwa mtetezi, kwa maana bingwa wa msimu uliopita na msimu huu pia ambao umemalizika juzi kati, bado naye pia amefungwa na Jonathan Sowah, kwa maana ya Young Africans, naye pia ameruhusu bao mbele ya Jonathan Sowah. Sasa akisema kwamba ukuta walinzi wengi wa ligi kuu ya Tanzania ni kama nyaya zilizochoka, ni sahihi kwa sababu hizo timu ambayo ni champion tayari ana pia sio tu kuwa champion, pia alikuwa defending champion, bado amemfunga goli. Na tunaamini kwamba timu ambayo inachukua ubingwa ndio timu ambayo yenye safu bora ya ulinzi, lakini bado Jonathan Sowah kafunga. Kwa hiyo ana kila sababu ya kusema hivyo. Kwa kweli kusema kwamba safu ya mabeki wa Tanzania ni kama nyaya zilizochoka, hata mimi namsupport. Yaani tuna mabeki wengi wazembe ambao hawajibiki ipasavyo kwenye kutimiza majukumu yao. Na ndio maana ukitazama magoli mengi ambayo timu zetu zinafungana ni magoli ya kizembe kweli ambayo yanasababishwa na walinzi. Kwa hiyo hakuna magoli ambayo yanafungwa kiufundi unasema hii ni goli ambalo limetokana na build up ya timu, kwamba timu imefanya build up nzuri na wameenda kufunga mabao. Angalia goli ambalo Jonathan Sowah aliwafunga Yanga. Yaani ni uzembe kwenye kujilinda. Angalia magoli matano ambayo Yanga waliwafunga Tanzania Prison. Angalia magoli ambayo waliwafunga Simba. Angalia magoli ambayo waliwafunga ya Dodoma Jiji. Yaani ukitaja timu ni timu nyingi ambazo zimefunga magoli ambayo ni uzembe wa mchezaji mmoja mmoja kwenye eneo la kujilinda. So ni kweli mabeki wa Tanzania ni wazembe, hawawezi kukaba vizuri, wana changamoto nyingi kwenye eneo la kujilinda kwenye ligi kuu. Na hicho ndo kitu ambacho anakizungumza nani? Jonathan Sowah. Ingawa kwenye uwasilishaji wake alitumia sasa kauli ambayo inawanyong'onyesha zaidi, kwa maana ya kusema ni kama nyaya zilizofanyaje?
Lugha kali kidogo au inaleta ukakasi, unaweza ukasema zilizochoka hivi.
Zilizochoka. Lakini kama angetumia tu kauli nzuri ambayo haiwadogoshi sana, angeeleweka tu vizuri, wala watu wasingemnoti vibaya. Lakini mshambuliaji ambaye kweli ameonyesha uwezo mkubwa sana, and I believe ni aina ya washambuliaji ambao kwa upande wa klabu ya Simba wanahitajika zaidi, lakini nidhamu yake ndio ambayo sio nzuri. Ni which kama mimi ningekuwa miongoni mwa watu ambao wanasajili, nisingemchukua Jonathan Sowah kwa sababu ya nidhamu yake.
Eh? Yaani kama ungekuwa unasajili Simba
Nisingemsajili Jonathan Sowah kwa sababu ya nidhamu yake, lakini ukimtazama aina yake ya uchezaji ni mchezaji ambaye Simba wana miss quality ya aina ile.